Request.
Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you to the government of Finland.
Thank you.
Okay, thank you.
Thank you very much.
So, you get that too?
You can see this there.
Thank you.
At this point, I would like
Kwetu sisi TradeMark, kama mnavyojua, ni kwamba madhumuni yetu makubwa ya kusapoti nchi za Afrika Mashariki ni kupunguza gharama za kufanya biashara kwa kupunguza muda na kuleta ufanisi zaidi, na ikiwezekana kupunguza gharama za kufanya biashara, na hasa kwa kuzingatia gharama za sekta ya usafirishaji, na walaji au wananchi watapata bidhaa kwa bei ambayo ni ya chini zaidi, na vile vile ufanisi utaongezeka.
Unajua biashara kwenye mipaka. Biashara kwenye mipaka ndio swala ambalo tumekuwa tukilizungumza, na biashara kwenye mipaka ni viashiria kimojawapo cha kupima urahisi wa kufanya biashara katika dunia. Ni kiashiria kimojawapo katika viashiria vinane vya kwenye Doing Business Report ya Benki ya Dunia. Kwa hiyo swala hilo la kujenga hizi nyumba kwenye mipaka kwa ajili ya kuoperate zile one stop border posts ni jambo jema sana kwa private sector. Kwa sababu ina maana kwamba wale watu wa huduma watakuwa pale pale karibu, watakuwa wamekuwa facilitated kukaa karibu na kituo waweze kupatikana. Na tunazungumza kwamba hivi vituo, kuna nchi zingine, unajua ni Tanzania, kuna nchi zingine vituo hivi vina operate 24 hours. Lakini kwa upande wa Tanzania nadhani bado havijaanza kufanya kazi 24 hours. Sasa ukijenga hizi nyumba karibu na vituo vyenyewe vile, basi ina maana kwamba hawa wanaweza kuwa na shift wakafanya kazi 24 hours. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, na sisi tunawashukuru sana serikali ya Finland kwa kutoa msaada huo wa kuweza kujenga hizo nyumba za wafanyakazi wa vituo ambavyo vya kutoa huduma katika nyumba moja.
Unafahamu utendaji wa watu unategemea sana mazingira ambao wanaishi, mazingira wanaoishi wenyewe, mazingira ambao wanafanyia kazi. Kwa hiyo kama afisa uhamiaji au afisa wa TRA au afisa wa polisi anachukua masaa kutoka kule anakokaa kuja kazini, anachukua masaa au labda anapita sehemu ambazo sio salama, kutoka kazini kurudi nyumbani, yeye na familia yake inakuwa ni shida kidogo. Na kusema kweli, tunafahamu kwa mazoea ya miaka iliyopita kwamba moja ya matatizo ya watu ambao walikuwa wanapata wafanyabiashara wanapo cross mipaka ni lack of motivation au morale ya wafanyakazi wa mipakani. Mimi nafikiri sio vizuri kuboresha tu mazingira ya ofisi ukawekea kompyuta, viyoyozi na nini, lakini mahali wanakokaa wakaendelea kukaa kwa shida. Na kama nilivyosema, hii ilikuwa ni makosa kwa sababu kwa upande wa nchi nyingine hizi nyumba zimeshajengwa, ni watu wa Tanzania tu ambao walikuwa hawajajengewa.